Meli za kivita za Urusi zimeondoka katika bandari ya Havana baada ya ziara ya siku 5 nchini Cuba kufuatia mazoezi ya kijeshi yaliyopangwa. Meli hizo ambazo ni pamoja na manowari iliyotumia nguvu za nyuklia zilikuwa zimetia nanga katika Ghuba ya Havana, takriban maili 90 sawa na kilomita 145 kutoka jimbo la Florida nchini Marekani. Marekani ilisema kuwa haioni hilo kama tishio, lakini ikaongeza kuwa inafuatilia meli hizo kwa karibu. Kufuatia meli hiyo kuwasili Marekani, ilitia nanga manowari yake USS Helena katika kambi yake ya wanamaji wa Guantanamo katika Cuba siku ya Alhamis. Wenyeji walipeperusha bendera za Urusi huku meli za Urusi zikiondoka Jumatatu. Wizara ya mambo ya nje ya Cuba ilisema hakuna meli hiyo iliyo na silaha za nyuklia na ziara hiyo haina tishio kwa eneo hilo. Lakini wizara ya ulinzi ya Urusi ilisema meli ya Admiral Gorshkov na manuari ya Kazan zote ni za kubeba silaha za hali ya juu, ikiwa ni pamoja na makombora ya hypersonic Zircon. Hapo awali walifanya mazoezi ya kombora katika Atlantiki. Urusi ilituma meli za kivita nchini Cuba hapo awali na mataifa hayo mawili ni washirika wa muda mrefu, lakini muda wa mazoezi haya yanadhihirika wazi. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Jacqueline Dava.